Hiyo clip amecheza Rich Msafi, Nature anazungumza kuhusiana na Master J na ubora wake katika engo ya producer. Anaamini na amesema Master J sio producer, upuuzi mtupu. Wewe kama Marco ume experience nini, umeona nini kwa Master J na unazungumza nini kuhusiana na kauli kama hii?
Kwa mimi nimefanya kazi licha tu ya kufanya mimi na Master J, lakini Master J amefanya kazi na wasanii wengi ukiangalia kwenye industry ya mziki wetu, unaona. Sasa kwa mfano mtu kama Sugu walifanya naye album huko nyuma, kina JD. Kwa hiyo hata ukiweza hata kuwauliza wale wasanii ambao wamewahi kufanya nao kazi personal, wanaweza wakaelezea kwamba yeye ni producer au sio producer, umeelewa? Lakini kwa Juma Nature yeye kusema hivyo nadhani ni misunderstanding au iko personal kidogo, kwa sababu jamii yote ukiangalia, hata yeye mwenyewe nadhani akiangalia ile anaweza akaona labda hii sikuelewa swali au ni jambo aliongea labda hakuwa sawa, alikuwa kwenye vibe au unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa anajibu kitu lakini hayuko pale, unaona. Kwa hiyo nadhani ni kupitiwa tu na maneno na Master J mimi nadhani amsamehe tu Juma, kwa sababu sometimes kuna kupitiwa maneno na neno linatoka na vitu ndio vimesharekodiwa tena, unafanyaje? Unajua? Kwa hiyo nadhani ni kupitiwa kwa maneno, lakini na yeye mwenyewe anafahamu kwamba sio kweli kwa alichokiongea. Master J ni producer mkubwa kwenye industry na watu wanamheshimu sana, na kila mtu anamheshimu na mimi namheshimu. Kwa hiyo ni kuna namna tu ya kuponyokwa maneno ambayo ni bahati mbaya kwa mimi naweza nikasema sio makusudi, kwa sababu Nature hajawahi hata kusema labda anamchukia Master J, sijawahi kumsikia. Mimi Nature ni brother yangu, ni rafiki yangu sana, huwa tunaongea sana. Sijawahi kuona anamvunjia heshima producer yoyote mkubwa kati ya Majani au Master J, unaona, au Enrico au maproducer wale wakubwa au Bon Love, unajua. Kwa nadhani tu hapo labda ameponyokwa kidogo, lakini nadhani kama hiyo kauli aliyosema iko sawa. Kwa hiyo ni Master J ni producer mkubwa na amsamehe, kwa sababu Kiroboto mzee wangu yule wakati mwingine mambo labda yanakuwa mengi nini, na labda pia kuelewa swali na hiyo clip labda sijajua imeanzia wapi. Unajua hiyo interview inawezekana labda ilikuwa ni ndefu kidogo au vipi. Kwa hiyo labda kuangalia pia ndio interview imeanzia wapi mpaka kufikia kwenye hilo swali, kuna vitu gani vimeongelewa hapo nyuma ili kufikia kwenye hilo, ili kujua sasa na mtazamo wa interview. Lakini kwa ufupi, kwa kuona tu hiyo clip fupi hapo, mtu unaweza ukaelewa labda hivyo. Inawezekana ukaangalia interview ndefu ukakuta tena ni mambo tofauti mpaka kufikia kwenye hilo swali.